Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mabingwa mara hapa nazungumzia 30 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukiweza kushuhudia hilo wakiweza kulifanya, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kutembeza kipigo kwa mkubwa mwenzao, wenyewe wanapendwa kuitwa hivyo, wakiitwa kwamba mkubwa mwenzao si wengine bali ni Simba Sport Club, ambapo mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Yanga alishinda kwa bao 1-0 na kuongeza idadi ya pointi na kumwacha Simba katika pointi zile. Hapa anazungumzia katika upande wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Yanga alikuwa bado na kipolo cha mchezo mmoja mkononi, sasa ndio anakwenda kuweza kumaliza kipolo hicho ambacho unatarajia kwamba Yanga je, ataweza kuangusha pointi kweli katika mchezo huo mkubwa ambao unatarajia kwenda kupigwa? Je, Yanga unadhani ya kwamba pointi zitadondoka? Ni bila shaka kabisa utakwenda kushuhudia mchezo huo kati ya JKT Tanzania na klabu ya Yanga. Utatoa tafsiri gani katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara? Mimi niko hapa nimekusogezea kikosi cha wachezaji takriban 11 pamoja na wale ambao watakaoweza kuingia katika kipindi kile cha sabu, ama unazungumzia wachezaji wa akiba katika mchezo huo. Ninayo hapa listi nzima, ila kabla tujaendelea kukutajia kikosi gani, basi nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha kabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, asante na karibu kwa kuweza kuja kuangazia kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kikosi kama ifuatavyo. Unakumbuka ya kwamba ni full mkoko kuanzia mechi ya dabi mpaka mechi ya kawaida tu, ambapo golini ataendelea kusimama Djigui Diarra, screen protector. Story ambayo niko nayo kuhusiana na Djigui Diarra kwenye dabi ya Kariakoo inaelezwa kwamba Djigui Diarra kabla ya mchezo huo alifika Dar es Salaam Tanzania majira ya saa 8, yani akitokea kule kwao walipokuwa katika michuano ya kufuzu AFCON. Unaelezwa kwamba ametua saa 8 ambapo saa 11 anahitajika awe uwanjani. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Djigui ubora wake umezidi kuimarika na kuweza kuleta umakini mkubwa kwa kocha Miguel Gamondi, akiweza kuweka umakini kwake na akitaja kwamba Diarra ni moja kati ya magolikipa ambao huwezi kujiuliza mara mbili kutokana na ubora wake, na kumsifia kwamba kwa Tanzania ama Afrika Mashariki na Kati hajaona zaidi ya Djigui Diarra. Kwa hiyo atakuwepo katika mchezo huo dhidi ya JKT Tanzania katika lango lake, na unafahamu ya kwamba mpaka sasa Djigui Diarra ana clean sheet, yani mpaka sasa hajafungwa goli hata moja. Itakuwaje katika mchezo huo? Tusubiri. Lakini beki namba 2 anasimama Attohoula Yao Kouassi, moja kati ya beki ambazo zina uwezo wa kuwasha kweli kweli, kupanda na kurudi ni sifa yake, lakini kwenye kuweza kutengeneza nafasi za magoli hilo ni jukumu ambalo mwalimu kocha Miguel Gamondi huwa anampatia na kuhakikisha kwamba anaweza kumwaga zile close mujarab kabisa zikiweza kudondoka katika eneo la katikati. Kwa hiyo ndio mfumo ambao mara kadhaa amekuwa akiweza kutumia kocha Miguel Gamondi kwa kupitia kwa Attohoula Yao Kouassi. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia beki namba 3, unakutana na Isa Shadrack Boka, moja kati ya beki ambaye anasifiwa kuwa na mbio na kasi na uwezo wa hali ya juu. Ukimwacha Hapa nazungumzia Boka katika eneo la boksi. Unaweza ukajiuliza mara mbili, huyu ni winga ama ni, hapa nazungumzia ni beki. Muda mwingi ambao walipokuwa akicheza katika mchezo wa dabi alikuwa akionekana yupo eneo la juu sana la mpinzani, kitendo ambacho kika kinaleta maswali kwamba Yanga wameongeza winga mwingine bila sisi kujua, lakini huyo ni Issa Shadrack Boka, atakuwepo katika upande wa beki namba 3 ambapo akai sana maeneo hayo. Lakini beki namba 4 utakutana na Dickson Job, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye ni tulivu, beki ambayo imetulia, haina papara, haina mambo mengi, utulivu upo wa kutosha. Umakini mkubwa ambao unaonekana katika kikosi cha klabu ya Young Africans unachagizwa na eneo la ulinzi likiongozwa pia na kina Dickson Job. Lakini hapa namba 5 utakutana na Ibrahim Bacca Kitasa, anakuambia kwamba mchezaji apimwi kwa maneno, anapimwa kutokana na uwezo wake uwanjani. Hiyo imekuja bara baada ya bato yake yeye na Lionel Ateba kutoka pale katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo uliweza kushuhudia walikuwa na bato moja ya kutosha, ilileta furaha sana katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Atakuwaje katika mchezo dhidi ya JKT tutakwenda kutizama. Lakini beki, safu hiyo ya mabeki imemalizika, tunaingia katika upande wa viungo ambapo namba 6 utakutana na fundi Dr. wa mpira, si mwingine bali ni Khalid Aucho. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa wachezaji pendwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, anayeimarisha. Hapa nazungumzia upande wa kiungo na pande ule, hapa nazungumzia wa safu ile ya ushambuliaji. Lakini kwa upande wa namba 7 utakutana na Maxi Mpia Nzengeli, mfungaji wa goli pekee kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo naye amepata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huu. Lakini namba 8 utakutana na Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao wana sifa ya kukaba kweli kweli, na kazi yake kubwa ni kwenda kusambaratisha viungo katikati kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora wake mkubwa katika mtanange huo. Lakini unazungumzia namba 9. Namba 9 mwalimu amependa kuanza na Prince Mpumelelo Dube. Shughuli yake ambaye aliweza kuwapa mabeki wa klabu ya Simba atakwenda kuitoa pia kwa JKT Tanzania katika mchezo huu mkubwa kabisa ambao umepangwa kuweza kukipigwa pale kwenye dimba la Azam Complex. Lakini unazungumzia hapa namba 10 utakutana na Clatous Chota Chama akiweza kuanza katika mchezo huu. Ikumbuke ya kwamba moja kati ya free kick ambayo aliweza kuipiga Clatous Chota Chama ndio iliyoweza kusababisha goli lile ambalo liliweza kupatikana baada ya golikipa Musa Kamara kuweza kurudisha mpira ambao ulidaiwa kwamba umetoka, lakini ukarudi ndani, na mwisho wa siku Max Nzengeli akaweza kuweka kimiani na ngoma ikamalizika hivyo. Kwa hiyo Clatous Chota Chama anaanza katika mchezo huo. Mchezo uliopita alitokea katika upande wa wachezaji wa akiba. Lakini kwa upande wa namba 11 utakutana na Pacome Zouzoua, fundi profesa wenyewe wanapenda kumuita Waboli, kutokana na namna ambavyo anajua kuchezea mpira na namna ambavyo anajua kuweza kutumia mpira ipasavyo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia uwezo mkubwa sana ambao yuko nao Pacome Zouzoua katika mchezo huo. Hichi hapa ni kikosi cha hapa nazungumzia klabu ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utakwenda kupigwa katika dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Weka maoni yako hapo chini, vipi umekionaje kikosi hiki? Huku upande wa sabu kuyupo Stephane Aziz Ki, kuna Azizi Andambwile, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo pia hapa unazungumzia Dennis Nkane, pia utakutana na Abutwalib Mshery katika eneo hilo la goli kipa. Kwa hiyo kikosi kamili hicho hapo kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mwendelezo mara baada ya kutoka katika dabi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Weka maoni yako hapo chini katika upande.